Bana, kama unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii kuna tukio moja ambalo pia lilitrendi hivi karibuni, au sio? Tunafahamu pia mmoja kati ya mastaa wa Bongo Movie Jacqueline Wolper ni mmoja kati ya watu ambao pia tunamfuatilia vizuri sana. Sasa juzi kati bwana alitrendi sana baada ya kuvishwa pete na mchumba wake ambaye pia ni mpya. By the way, jamaa anaitwa Chidi, lakini pia unaweza kumuita Suti Bega. Ni mmoja kati ya jamaa ambaye pia ametrendi sana hivi karibuni. Mapenzi yao hatukuwahi kabisa kuyaona hata siku moja. Sasa kupitia Carrymastory TV tumeona tupige story na mmoja kati ya watu ambao pia kwa story ambazo tuko nazo ni kwamba ni mshikaji ambaye alihusika kwa namna moja ama nyingine pale ambapo siku ambayo Chidi Designer ambaye Suti Bega alikuwa anakwenda kumvisha pete Jacqueline Wolper. Sasa kumewepo na maneno mengi sana kuhusiana na hii issue, watu wamekuwa wakizungumza kwamba maybe inaweza ikawa ni kiki, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, hasa kwenye mitandao ya kijamii, hata story ambazo zinazungumzwa kule mtaani. Sasa kupitia Carrymastory TV tumeona tupige story na moja kati ya watu ambao pia alihusika kwa namna yake kumsindikiza Chidi ama Suti Bega kumvisha pete Jacqueline Wolper. Tunaye pia jamaa anaitwa Fabulous. Nilipenyezewa na mshikaji wangu mmoja bwana, jamaa alikuwepo nyuma sana na anajua kindakindaki mahusiano ya Chidi Designer mwenyewe na Jacqueline Wolper. Mzee, inakuwaje?
Fresh mwanangu.
Uko fresh?
Tupo.
Mimi nakujua na kufuatiliaga sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sio mbaya kwa mshikaji ambaye anatutazama sasa hivi akikujua nani?
Mi naitwa Fabulous, Fabulous House of Perfume, nauza perfumes Sinza madukani.
Sawa, hongereni sana mzee. Tukio lilikuwa kubwa sana lile.
Namshukuru Mungu.
Okay.
Tumetenda.
Nice, nimependa sana jinsi ambavyo kitu kimekuwa kizungumziwa. By the way, pia kila mtu amekuwa akizungumzia sana kwa namna yake. Nataka kusikia kutoka kwako. Unajua watu wamezungumza maneno mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo Chidi amemvalisha pete Jacqueline Wolper, na wewe ni moja kati ya watu wa karibu kabisa. Nataka kujua background yako kidogo kuhusiana na ushikaji wako na Chidi. Mlikutana wapi na ushikaji ulianza vipi?
Chidi ni mwanangu kiasi miaka kama 5 au 4 hivi nyuma. Ni mwanangu tu fulani hivi, tunasaidiana hapa na pale, tumekuwa pamoja kitambo. Tumehaswa pamoja. Ni mshikaji ambaye ni he's a hustler. Yeah, maisha yetu yako hivyo yani. Ni watu ambao tunahaswa pamoja.
Kwa story ambazo zinazungumza mtaani, na wewe ni moja kati ya watu washuhuda wazuri sana ambao walikuwepo siku ile wakati Jackie anavishwa pete na rafiki yako Chidi. Kwa maelezo ya watu, kila mtu amekuwa na maneno yake kwamba ile ni kiki na nini. Sasa mimi nataka kusikia kutoka kwako. Je, hizi story ambazo zinazungumzwa na ukaribu wako na wewe na Chidi, hizi story ambazo zinazungumzwa mtaani ni za kweli kwamba ile ni kiki au ni real kabisa kwamba Chidi anaenda kumuoa Jackie hivi karibuni?
Tunategemea hivyo, Chidi anaenda kumwoa Jackie hivi karibuni, tunategemea mwaka huu hautaisha. Alafu hamna kiki pale, hamna kiki kati ya mapenzi ya real. Ya, kama tunavyoelewa kwamba Wolper ni mtu fulani ambaye yuko real sana na Chidi amejitoa pale. Kwa hiyo mimi naweza kusema ile haina ukiki wowote katikati yake pale. Hamna.
Na watu wanasema kwamba Chidi anatafuta umaarufu kupitia Wolper na nini.
Hamna, Chidi mbona ni maarufu sasa hivi na anafanya biashara zake vizuri tu. Hakuna design ya kutafuta umaarufu design hiyo.
Okay.
He's already ni mtu ambaye anajulikana tayari Chidi. Kwa hiyo sidhani kama anatafuta umaarufu, ni mapenzi tu ya kati yao.
Mahusiano yao yalianza lini kwanza? Najua ni mtu wake wa karibu kabisa na mmekuwa mna ball pamoja na nini. Umaarufu, mapenzi yalianza lini? Mbona ilikuwa ni siri sana kuweka wazi na nini?
Hamna, unajua mapenzi yako hivyo. Sasa wao imefikia muda kwamba wayaonyeshe, wayaweke wazi. Kwa hiyo wameamua kuyaweka wazi. Ila wale ni wapenzi na wanapendana kama tunavyoona, na mpaka imefikia wakati wamevishana pete. Kwa hiyo ni wapenzi wale. Yeah.
Kwa nini sasa unahisi wewe kama mshikaji wako Chidi, kwa nini ulikuwa unaficha ficha?
Alikuwa afichi, sio kila kitu lazima uweke wazi kwanza. Walikuwa wanasomana, wanajuana, imefikia time wameamua kuweka exposure, wajulikane hivyo.
Sawa, mtu wa karibu kabisa wa Chidi. I think na imani pia ulikuwepo wakati mnaenda kununua pete na mshikaji wako Chidi. Najua utakuwa najua kabisa gharama ile pete ilikuwa ni kiasi gani, kwa sababu mtu kama Wolper kumvalisha pete lazima umejipanga, huwezi kumpelekea pete fulani zile za Kariakoo na nini. Najua kuna pete fulani ambazo expensive kwa gharama ambayo pia wewe, hem, tupe experience, jamaa alinunua bei gani?
Ile sio pete ya Kariakoo kwanza, tulijua hicho kitu kwanza. Ile ni pete ambayo imenunuliwa kwa gharama yake. Siwezi kutaja gharama, lakini ila sio gharama ndogo. Ina gharama yake ile pete.
Kama bei gani?
Kutaja itakuwa vigumu, lakini ina gharama yake. Tuchukulie 0.2 something. Yeah.
Okay.
0.2 something. Milioni.
Something huko.
Okay.
Yeah.
Kwa vizuri wazee.
Kawaida.
Maana hii ilikuwa sio mchezo ujue.
Bwana, unajua kijana wetu tupo naye pamoja.
Zikaibuka story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya nyuma ambayo ilikuwa inazungumzwa kati ya Jacqueline Wolper na washikaji kadhaa hivi, mtu kama YoungKiller, Meja Kunta, yaliibuka maneno mengi sana na I think pia hizi story ukutana nazo hazikuwa disappoint maybe.
Amna, kila mtu ana nafasi yake kwenye mapenzi. Kwa hiyo Chidi ameangalia upande wake, ameona yuko sahihi na ameenda. Kwa kama YoungKiller na wengine walikuwa na upande wao. Kwa kaka yetu Chidi ameona usahihi, ndio yuko pale sasa hivi.
Sema nyinyi mafundi sana mmewapokonya hao washikaji wote wawili Meja Kunta na YoungKiller.
Hamna ufundi wote bwana. Mapenzi yanaga ufundi. Ni ukweli tu kati ya watu wawili.
Na story ambazo pia zimetapakaa sana miaka kadhaa ya nyuma, Chidi pia alishawahi kuwa na mahusiano. Alikuwa na familia, alikuwa na watoto. Najua ni mtu wa karibu sana. Pia hili lina ukweli mzee wangu.
Sawa, ina ukweli, lakini maisha huwa yanaendelea mbele. Alisha divorce na mke wake, maisha yanaendelea mbele. Huwezi kijana shupavu kama yule unaachana na mke wako afu unaendelea kuwa single, ni uongo. Kwa maisha yanahitaji kuendelea mbele. Ameachana na mke wake, maisha yanaendelea mbele.
Okay. Kwa hiyo kumbe Chidi kweli alishaoaga.
Tunavyojua hivyo, sielewi. Ni hivyo yani.
Maana sikia story mwanamke analalamika.
Hamna, hakuna kulalamika chochote. Hatujasikia hizo story, labda umezisikia wewe. Hizo story sijai kuzisikia kuhusu kulalamika. Mbona analea mtoto vizuri tu. Hakuna malalamiko.
Urais pia Chidi anaweza kumtuliza kweli Wolper kwa staili hii.
Kwa nini asimtulize? Mwanaume ni mwanaume tu mbele ya mwanamke bro. Yule ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ni mwanaume mbele ya mwanamke. Ni makubaliano katika watu wawili. Unajua mapenzi ni makubaliano. Kwa hiyo ukishakuwa na makubaliano hakuna kinachoshindikana kabisa.
Maana story za mtaani kwamba Wolper ni mtu fulani ambaye anapenda sana hela. Labda atakuwa amempendea Chidi hela, mwisho wa siku hela zikikata tu Wolper anaweza akachimba.
Hamna, sio kweli. Sio kweli kabisa. Hicho kitu sio kweli. Hatutaki kuamini kwenye hicho kitu.
Anaweza akachimba. Kimfano labda itokee hii interview, unajua itatunzwa, YouTube inakaa muda mrefu.
Hamna, mimi siamini hicho kitu. Acha ikae, lakini mimi siamini hicho kitu. Siamini kabisa hicho kitu yani bro.
Unajua mahusiano ya nyuma ya Wolper ni hii ndo hii pete inaweza ikawa ni ya 4. Unajua hilo?
Sielewi, sijafuatilia hicho kitu.
Pete ya 4 hii mzee wangu.
Ni sawa. Ila si tunaoa, wewe elewa hivyo.
Hem, tupenyezee kidogo bana. Vikao vimeshaanza anza labda.
Vikao vipo, si tu wewe elewa, si tunaoa pale.
Na watu wamehoji maswali mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo pia pete ya Wolper ilivyovalishwa, kwa sababu imeonekana kama kuna usanii usanii fulani hivi ambao ulifanyika pale. Umeona watu wamesema kwamba kuna, kama unavyojua pia Wolper ni mtoto wa Kichaga, au sio? Kuna mila ambazo zitakiwa zifuatwe kidogo, au sio? Sasa jinsi ambavyo mlivyomvalisha pete imeonekana kama ni kuna sanaa sanaa, ujanja ujanja fulani ambao haujaonekana kama mlikuwa serious.
Amna, kabla ya tukio mila zilishakamilika. Kabla ya tukio mila zilishakamilika, walishaongea na wazazi wawili, ndio kaona lile tukio limefanyikana. Unajua Chidi ni mtoto wa Kiislamu na anaenda kwa maadili ya kidini. Ushanielewa eh? Kwa hiyo mpaka unaona kile kitu kimefanyika, kuna maadili yameshapita. Yeah.
Huoni kwamba jinsi ambavyo mmeenda labda washikaji na hamjaalika labda ndugu, jamaa, watu wa karibu wa Jackie, wa Wolper, watu wanahisi kama ni ujanja ujanja fulani ambao unaendelea.
Amna, ile kitu ilikuwa ni surprise bro. Ilitakiwa iwe vile. Yaani ilikuwa ni surprise. Kwa hiyo ukialika watu, ukitambulisha watu, ukileta watu, tayari sio surprise tena. Unajua sisi binadamu hatunaga siri, kwa hiyo inge spread zaidi. Kwa hiyo ile kitu ilikopo kwake inatakiwa Wolper iwe kama surprise. Ndo kama ilivyofika unavyoona ile pale. Kwa hiyo haikuwa na haja ya kumwambia kila mtu. Ndio maana ukaona ikawa vile.
Ila nyie mashemeji wanafiki nyie.
Hamna, hakuna unafiki bro. Life has to go on.
Hamkuona kutengeneza mazingira labda Chidi arudiane na mke wake kwa sababu tayari shazaa.
Hamna, mapenzi yashauriwi bro. Mimi naamini hivyo. Mapenzi yashauriwi.
Mama Chanja aliwahi kupiga simu baada ya kuona ile tukio.
Hamna haja kunipigia simu. Sina simu na sina namba ya Mama Chanja kwanza. Kabisa. Sijawahi kuwa na namba ya Mama Chanja.
Kwa hiyo unafurahia mahusiano mapya ya Jackie na Wolper, sio?
Lazima nifurahie mahusiano ya bro wangu. Lazima nifurahie. Yule ni mwanangu, ni mshikaji wangu. Kwa nini nitachukia mahusiano yake? Ni moja ya mafanikio yake. Kwa hiyo Acha yaende, tuoe, tumalize, maisha yaendelee.
Kwa hiyo labda kwa haraka haraka, najua bwana watu wana hamu sana kuona harusi inafanyika kwa haraka haraka, labda hata kidogo tu kwamba bwana siku fulani kuanzia mwezi wa 5, I mean mwezi wa 8 au mwezi wa 9 hivi, tutegemee labda harusi ni mwaka huu au mwakani.
Tegemea harusi mwaka huu kwa mipango ya Mungu. Insha Allah, Mungu atakapojalia harusi itakuwa mwaka huu. Yeah. Hiyo ndio mipango.
Kwa sisi ambao tunataka tushiriki sasa, kwa sisi ambao tunashiriki, kwa tunatamani pia tushiriki. Najua hata Carrymastory anatamani ashiriki. Labda mchango unaweza kuwa unaanzia labda shilingi ngapi, milioni 2, milioni 3, kwa sababu najua ile harusi itakuwa ni harusi fulani ya kifahari. Unajua Wolper ni mtu fulani expensive sana, nataka tamani pia maybe hata harusi yake ifanyike pale uwanja wa Taifa.
Hatari. Hamna michango bado haijawekewa limit, lakini chochote tu unaweza ukachangia wewe. Unaweza ukaonana na boss Chidi, hata wewe kakaangu unaweza ukachangia.
Sisi makapuku tuna
Hakunaga limit ya mchango. Kwa wewe unaweza ukachangia. Wewe hata wewe ukitoka hapa tafute kaka yetu Chidi, mchangie.
sasa yenyewe mnataka kuoa mastar.
Hamna, sio kweli. Si tunaoa upendo. Tunaoa heshima ya mtu.
Sio kama mnataka kuoa.
Tunaoa upendo, tunaoa ukarimu, hatuoi ustaa.
Harmonize naye alipigwa chini.
Naomba nikuulize, Harmonize alivisha pete?
Kumvisha pete, lakini alikuwa kwenye process.
Subiri.
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao pia wamechangia kwa asilimia kubwa Wolper abadilishe dini.
Sawa. YoungKiller alivisha pete? Meja Kunta alivisha?
Alikuwa kwenye process, alikuwa kwenye process.
Walikuwa kwenye process, sawa. Lakini mwanaume aliyezatiti, aliyenyanyuka na kwenda kuvisha pete ndo tunamwangalia sasa hivi. Hao wengine wewe achana nao.
Kuna kile msemo wanasemaga kwamba mweusi wake mweupe, mweupe wake mweusi. Nimeona ile kwa Chidi kumbe Mama Chanja kuwa wake.
Hamna, Mama Chanja alikuwa wake. Wewe ila angalia ile kapo ya Chidi na Wolper. Guess kwamba ndo anapata mtoto. Anatoka mtoto wa design gani pale?
Black Beauty fulani.
Sasa umeona? Anatoka mtoto kigwarde.
Kwa hiyo Mama Chanja pale alikuwa na nafasi kwa sababu ni mweusi kwa mweusi hawaendani.
Hayo mimi sijaongea hayo. Hayo unaongea wewe.
Si ndio hivyo?
Hakuna. Hayo unaongea wewe.
Kama nakuona na wewe.
Nani?
Wewe.
Naenda wapi?
Kwa Gigi.
Kwa Gigi? Hamna Gigi.
Kwa sababu namuonaona sana hapa.
Hamna, Gigi ana mtu wake tayari. Gigi ana mtu wake tayari.
Maana nyinyi mnakaa karibu karibu tuna mastaa, mnataka kuwa na mastaa.
Hamna, so kila mtu atakuwa na star. Acha tuone one step ahead, go ahead, tuone kunaendeleaje mbele huko.
Au wewe tukuweka kwa wema.
Nalo neno.
Ukae kwa wema pale. Maana mweupe wake mweusi.
Nalo neno.
Mweusi wake mweupe.
Wema tuachie makaka zetu. Wema.
Sasa kama Chidi amekaa kwa Wolper, kwa nini usikae kwa Wema?
Wema si tunawachia makaka zetu. Wema na yuko
Kwa hiyo Chidi si alikuwa ni sikaka, si level yako Chidi.
na ndio ni level yangu.
Na Wema level ya Wolper. Kwa hiyo na wewe level yako Wema.
Acha tuone nini kinatokea. Tuombe dua.
Lakini una karibu karibu na Wema kidogo.
So sana.
Sasa gani ambaye rafiki yako wa karibu mnapiga naye story sana?
Ni huyo umemtaja Gigi, Sky, wapo wengi. Ukiwazoresha afu ukawasahau wengine, wengine watanuna huku nyuma. Bora tusiwataje.
Kwa hiyo karibu karibu na Gigi unaweza ukapindua meza pia.
Haiwezekani.
Sema alivyopindua Chidi.
Kwani Chidi kapindua meza?
Kapindua meza kwa Meja Kunta.
Amna, mimi mbona nasikia kwenu hiyo? Nasikia kwenu hiyo. Niliona kuna clip jana imetoka jana, Lava Lava na Meja wanaongea.
Kapindua meza.
Kwa hiyo kulipinduliwa kitu pale.
Bwana Chidi kapindua kitu.
Mimi nadhani itakuwa ndoo ya maji hiyo.
Ndio nini?
Ndoo ya maji hiyo ndio inaweza ikapinduka na ikamwagika tu vizuri.
Mweupe mpe mweusi.
Mweupe mpe mweusi.
Na mweusi mweupe mpe.
Tuombe dua pale atoke mtoto afu ndo utanielewa nini nazungumzia.
Washikaji zangu mlikuwa close na Mama Chanja, kumbe mnajua kabisa kwamba Mama Chanja hataolewa. Mambo ya kujiposti posti.
Acha unafiki wewe. Acha unafiki.
Mnajua hataolewa, kumbe anaolewa ni Wolper.
Hamna hicho kitu. Kwa sababu kile kitu kimefanyika baada ya Mama Chanja kuwa hayupo.
Alikuwa ameshaondoka. Sasa mashemeji, baadaye mtengeze mazingira watu warudiane, walee mtoto, maisha mengine yaendelee, mkabadilisha upepo. Wanafiki nyie mashemeji nyie.
So anafiki, tunabadilishaje upepo? Yale ni maamuzi ya Chidi.
Sawa, sisi tupo kama ndugu zake, tupo nyuma yake. Anapoenda sisi tupo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yale ni maamuzi ya kaka yetu. Kaamua kufanya hivi, sisi tunamsupport. Kwa sababu ni jambo la heri. Amevishwa pete mama, tunategemea nini kingine? Si ndoa? Kwa hiyo hilo ni jambo la heri.
Kwa hiyo kutokea leo Chidi anaachana na yule Wolper, mnahamia na nyinyi upande mwingine.
Hayo mimi siyajui. Hayo mimi siyajui, ila sisi tupo nyuma ya Chidi. Wewe elewa, sisi tupo nyuma ya Chidi.
Mashemeji mnampenda Wolper sio?
Sana. Tunampenda. Kwa nini tusimpende? Si shemeji yetu bwana.
Sema wanaendana.
Sana. Wanaendana vizuri sana. Ndio maana sisi tunaifurahia hii. Kwa nini tusifurahie? Tunafurahia ndoa baba. Hakuna kitu chenye heri duniani kama ndoa. Ni nguzo ya pili hiyo katika Uislamu. Yaani ukifanya ndoa umetekeleza Uislamu, nusu ya Uislamu umeutekeleza. Kwa hiyo ndugu yetu anaenda kutekeleza nusu ya dini yetu.
Mara pap Jackie anapost Instagram, anaandika anapost boyfriend mwingine, utaichukulia?
I say, si expect hicho kitu. Ila
Kwa mfano.
sitachukulia poa, nitachukuliaje poa?
Maana Wolper haeleweki yule ujue. Alianza YoungKiller, akaja Meja Kunta, na siku za nyuma pia Harmonize naye alipigwa chini.
Naomba nikuulize, Harmonize alivisha pete?
Akumvisha pete, lakini alikuwa kwenye process.
Subiri.
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Harmonize ni moja kati ya watu ambao pia wamechangia kwa asilimia kubwa Wolper abadilishe dini.
Sawa. YoungKiller alivisha pete? Meja Kunta alivisha?
Alikuwa kwenye process,
Alikuwa kwenye process, sawa. Lakini mwanaume aliyezatiti, aliyenyanyuka na kwenda kuvisha pete ndo tunamwangalia sasa hivi. Hao wengine wewe achana nao.
Mara pap kanapigwa chini chini. Sura yako utaiweka wapi?
Nitaiweka hapa hapa kama unapoiweka sasa hivi. Utanifuata hapa hapa na nitaongea tu vizuri tu.
Ah, mashemela. Mashemela fake.
Amna, hatuwezi kuwa mashemeji.
Mama Chanja analia huko, mtoto wa watu.
Mbona hajaonekana analia afu nyinyi mnaona analia? Mbona alii? Mbona maisha na
Analia ndani kwa ndani. Unajua kilio cha ndani kwa ndani wa kibaya.
Amna, hatuamini hicho kitu. Afu maisha yanatakiwa kuendelea, life goes on. Maisha yanaendelea. Sasa hivi tunatakiwa kumuongelea hapa ni Chidi Wolper.
Wolper.
Ukiongelea Mama Chanja unarudisha mafuvu ya nyuma. Ushafahamu eh? Makaburi ya nyuma ambayo hataki kufufuliwa. Akishakufa amekufa. Hapa tunamuongelea Chidi na Wolper. Tunaangalia the process, what comes next.
New couple in town.
New couple in town. Tunaangalia what comes next. Harusi inakuja hiyo hapo. Tusubirie harusi. Tusubirie mwaliko kijana. Ndio kilichobaki.
Takuja na maiki yangu hii. Mara Mama Chanja anatokea.
Njoo karibu. Kama ulivyokuja leo, karibu.
Mara Mama Chanja anatokea kwenye harusi.
Acha atokee, kwani vipi? Sasa anatokea tu kama mshereheshaji. Atasherehekea naye.
Sawa. By the way pia hongereni sana, tukio lilikuwa kubwa sana na jinsi ambavyo mlitu surprise. Unajua ilikuwa ni surprise moja kubwa sana tukitegemea kitu kama hicho.
Safi.
Okay. Bana, tumepiga story na moja kati ya watu ambao pia walihusika vizuri sana kwenye tukio la Jacqueline Wolper na Chidi Designer ambaye pia ni Street Beggar. By the way pia tunakumbuka story kubwa ambayo ilitrend hivi karibuni. I think ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili. Ni moja kati ya kitu ambacho pia kilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na huyu ni moja kati ya watu ambao pia walihusika vizuri sana, Fabulous, kwa ajili ya kumsindikiza mshikaji wake Chidi Designer kwa ajili ya kumvisha pete ya uchumba. Na ulivyomsikia mshikaji wetu Fabulous amezungumza kwamba maybe very soon harusi inaenda kufanyika. Hii ni Carrymastory TV. Asante sana kwa jamaa yetu ambaye pia unaendelea kufuatilia vizuri sana. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram naitwa Roger Mastori, lakini pia behind the camera mshikaji wangu Dan Mastori. Pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.